Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Tech Empire ambapo huwa tunafundisha mambo ya ufundi na mambo ya teknolojia kwa ujumla. Tunafundisha mambo mengi sana kwenye chaneli hii. Leo nitakwenda kufundisha namna ya kutumia kifaa hiki hapa. Hiki kifaa kinaitwa soldering iron ama tunaita gun kwa Kiswahili cha kawaida, ama wengi wanapenda kuita gun, lakini kwa Kiingereza huwa inaitwa soldering iron. Soldering iron ni kwa ajili ya kufanya soldering ama kumelti solder wire. Hii inatusaidia sana kwenye kutengeneza simu, kutengeneza redio, kutengeneza vifaa vyote vya electronics, kwa kuwa ina uwezo wa kutengeneza joto la kutosha kabisa kuyeyusha soda wire na kuiacha igande, ambayo soda wire ndio tunaitumia kama kitu cha kuunganisha vifaa vya simu na vifaa vya redio, vifaa vya electronics kwa jumla. Sasa kuna tatizo moja ambalo huwa linasumbua mafundi wengi ama watu wengi ambao wapo kwenye level ya beginners, namna ya kufanya soldering ama namna ya kuchomelea vifaa vya electronics. Unachomelea vipi? Ungana nasi kwenye chaneli yetu ya Tech Empire ambapo leo tutakuelekeza makosa ambayo hutakiwi kuyafanya, lakini pia ni namna gani unatakiwa kufanya ukiachana na hayo makosa. Karibu sana. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho cha kuzingatia wakati unafanya soldering. Kitu hicho ni kwamba zingatia sehemu yoyote utakayokuta ina solder wire ama ina hii solder wire, ni rahisi sana kufanya soldering kwa sababu inakuwa unatengeneza kitu tunaita alloy. Yaani ni rahisi kabisa, yani ni kwamba hapa unafanya soldering inakubali, lakini ukijaribu kufanya soldering hapa sehemu ambayo haina solder wire, sehemu kama hizi, utaona kama inazingua, haifanyi chochote. Kama unavyoona hapa hamna kinachofanyika. Ukijaribu tena kufanya soldering labda kwenye track kama hii hapa ama kwenye hii njia, utaona inagoma. Kwa nini inagoma? Ni kwa sababu soldering siku zote ni kutengeneza kitu tunaita alloy. Alloy ni muunganiko wa metali zaidi ya moja. Kwa hivyo kama unatengeneza soldering ya aina yoyote, hakikisha hilo eneo unalofanya soldering kuna iron, kuna metali ya aina yoyote. Sasa ili tutengeneze metali ya aina hiyo ambayo tunaisema, ngoja tufanye hivi. Tengeneza metali au tengeneza scratch sehemu hiyo unayotaka kwenda kuifanyia soldering. Kwa mfano, tunatengeneza scratch hapa ili tufanye soldering ama ili tuchomelee sehemu hapa, tunatengeneza scratch. Hizi scratch ina maana ikiyeyuka ile soda wire ikiyeyuka inakuja kucover hizi scratches ama hizi swashes. Ikija kucover hizi hapa ndo inatengeneza hicho kitu ambacho tunakihitaji ama tunahitaji kusolder kitu. Kwa mfano tunataka kuunganisha hapa waya ama tunataka kutengeneza jumper sehemu kama hii, ndio tunafanya hivi kama unavyoona imeshika hivyo. Kwa hiyo inatakiwa utengeneze scratches kwa ajili ya kutengeneza hiyo sehemu ya kufanya soldering ama ya kufanya jumping. Kama utakuwa una jump ama unafanya kitu chochote, unakuta baadhi ya sehemu unakuta imeharibu njia, kwa hiyo inabidi utafute namna ya kuunganisha hiyo njia ama kufanya jumping. Sasa kwenye kufanya jumping hapo moja kwa moja ukishakamilisha hapa, ukishakamilisha sehemu ya pa kuweka jumping moja kwa moja, na maana ukishachukua waya ama kitu chochote, ni rahisi zaidi kukichomelea sehemu kama hii, ila ni ngumu kuchomelea kitu Sehemu ambayo haina chochote kama humu, utaona soda wire hata ukifuta inafutika tu. Ama tukichukua kimswaki, ngoja nichukue hiki kimswaki ama kiblashi kwa ajili ya kublash, tuone ambapo nimefanya soldering sehemu kama hii imekuwaje. Ukiangalia hapa haiwi scratched kwamba ikatoka ama haiwi washed away, hawezi kuitoa hii. Kwa ni vizuri kufanya scratching. Lakini kingine, kuna tatizo moja hapa. Ni ngumu sana kuchukua hii soda wire ambayo ilikuwepo sehemu ukaenda kuchomelea sehemu nyingine. Haiwezi, yani ni ngumu sana, huwa inabakia humu. Kwa hiyo ni vizuri kama unachomelea kitu sehemu, inatakiwa utumie soda wire ambayo ni mpya, ambayo haijaharibika. Maana kumbuka hii kama nilivyokuambia, hii ni alloy ambayo ni alloy ya tini, lakini ni alloy sometimes inakuwa na lead ama sometimes wanaweka copper, ambayo copper ndo imetengeneza hizi tunaita traces ama tracks hizi njia tunaita njia kwa Kiswahili tunaita njia hizi hapa. Hizi zimetengenezwa kwa copper alafu zimekuwa covered na insulator. Hii juu ya kijani hii ni insulator ambayo hairuhusu umeme kupita. Kwa mfano tunaweza tukaja tukapima hapa tuone, je, umeme unapita hapa? Yaani hili unaweza ukasema ni sawa na ganda la waya. Hizi ni waya zote hizi ambazo tunasema traces. Traces hizi ni waya. Tukija kupima kwa mfano, tukiweka kwenye buzzing mode hapa, tukaja kupima hizi tracks bila kukwangua, utakuta hamna kinachopita. Lakini ukija kupima sehemu kama point kama hizi, utasikia moja kwa moja ina bazo ama inalia ama ina connect moja kwa moja kama hivi. Shit, what is this? It's not working. Kama unavyoona hapa. Lakini ukija kupima sehemu ambayo haijawa scratched ama haujakwangua, utaona hamna kitu kinachoendelea. Ila ukipima hivi hapa utaona moja kwa moja ina bazo ama inatoa sauti kwamba hapa hii sehemu imekuwa connected. Lakini kingine cha kuhakikisha wakati unafanya soldering ni kwamba hakikisha hautengenezi kitu kama hiki hapa. Maana kuna baadhi ya electronic devices zinakuwa na vitu ambavyo vipo jirani sana. Hizi traces ama tracks zinakuwa jirani sana. Hakikisha haufanyi kitu kama hiki. Ni kosa kubwa sana. Kumbuka hiyo nayo ni conductor. Kumbuka hii soda wire ni conductor kama ilivyo hizi kopa hizi ambazo zimepita humu. Kumbuka hii nayo ni conductor. Ni kosa kubwa sana kufanya hiki kitu ama kutengeneza, kuunganisha njia ama kufanya soldering ikaungana na sehemu nyingine ambayo haihusiki, ikaunganisha njia mbili ambazo ni tofauti. Ni kosa kubwa sana. Hakikisha haufanyi makosa haya. Hakikisha haufanyi makosa haya. Lakini pia wakati unafanya soldering kunalo tatizo lingine ambalo huwa linajitokeza. Tatizo kama hili hapa. Kwa mfano, ulikuwa unafanya soldering hapa, ulikuwa unafanya soldering, umetumia nguvu kubwa, umetumia nguvu kubwa, umetumia nguvu kubwa, umetumia nguvu kubwa, unakuwa unakata hizi njia kama unavyoona. Unaona kama hapa tunaona kabisa hii kopa hii njia ilitoka hapa ikaja hapa, lakini ukija kupima hapa unakuja kuona kwamba imekwanguliwa hii njia. Sasa ikikwanguliwa hii njia tunafanyaje? Ndo ile plani ambayo nimefundisha pale, hii plani ya kukwangua hapa, tutakwangua hapa kidogo, tutakwangua hapa kidogo. Tukikwangua eneo kama hili, ni either tutatumia jumper ama tutatumia soda wire yenyewe kulingana na umbali, lakini pia na kulingana na kifaa. Kwa mfano hiki kifaa unaweza ukakiinua kidogo, ukakiinua kidogo, sijajua kama itakuwa inaonekana vizuri. Unaweza ukakiinua kidogo ukakisogeza ili kisogee jirani na ilipo njia, ukakibana vizuri.
Ukishakibana vizuri, unakuja unafanya soldering hapa moja kwa moja. Kumbuka hizi njia tulikuwa tumekwangua, ina maana zitakaa zinate. Ikishanata hapo moja kwa moja, ukija kupima utaona ina link ama ina bazo, inatoa sauti. Ili eneo tayari tumelifanyia soldering. Lakini kumbuka wakati tunafanya melting hapa tulifanya tukatenganisha njia. Sasa hili ni kosa la kuliepuka, hili kosa ni kosa kubwa la kuliepuka. Unavyofanya melting ya kwa kutumia soldering iron, hakikisha haukandamizi kwa kutumia nguvu kubwa. Ukikandamiza kwa kutumia nguvu kubwa, kumbuka metali yoyote huwa ina expand kwa ukishaihiti ina expand. Kwa ukifanya scratching ni rahisi zaidi kuikwangua. Ona kama hapa, unaona kama hapa kwa mfano, tuangalie hii ni sindano. Kumbuka hii ni sindano na imechongoka. Ukipitisha hivi unaweza usikate, lakini ukipitisha hiki ambacho ni cha moto hiki kinakata. Yaani mapema kabisa kinakata kwa sababu chenyewe ni cha moto. Lakini hii sindano kumbuka sio ya moto, na ndio maana haina uwezo wa kukata. Kwa hiyo unapofanya soldering ya aina yoyote ama unapofanya melting ya aina yoyote ya soldering ya solder wire ama ya eneo husika, hakikisha haufanyi kwa kutumia nguvu kubwa. Na ni kosa la mafundi wengi wanafanya sana, hasa kwa beginners ama kwa watu ambao wapo intermediate wanafanya sana kosa hili. Kwa hiyo hakikisha haufanyi kosa kama hili ili ufundi wako uwe professional, ama tuseme uwe kwenye level ya professional. Kwa Kiingereza wanaita pro level, wakikatisha kama professional. Sasa kosa lingine ambalo watu huwa wanalifanya wakati wa kufanya soldering ni kwamba unakuta mtu anafanya soldering ya vifaa ambavyo ni thin ama ni vidogo. Kwa vifaa ambavyo ni vidogo, mfano vifaa vya simu, hivi mara nyingi huwa tunatumia kifaa kama hiki hapa. Kifaa hiki hatutumii soldering iron, tunatumia blower. Nitakuja kufundisha namna sahihi ya kutumia blower. Utakuja kuelewa vizuri blower inatumikaje, lakini pia kwa baadhi ya vifaa unaweza ukatumia soldering iron kulingana na experience yako. Mfano vifaa kama hivi hapa, kifaa kama hiki, ngoja tukiyeyushe kidogo afu tuonyeshe kidogo kwamba kuna uwezekano wa kufanya soldering kwa kutumia soldering iron. Kifaa kama hiki unaona kabisa kimechomoka, sijajua kimechomokea wapi. Sorry, let me check. Ah, oh shit, hakijaonekana, hakijaribika kitu, lakini soldering yake ni kwamba unafanya kitu kama hiki hapa. Ngoja nitafute kifaa kingine ambacho kitakuwepo kidogo. Sijui kitakuwa kimeangukia wapi. Okay. Oh shit. What is this? Okay. Lakini sio mbaya, naweza nikaelekeza kawaida tu, ni kwamba kama unafanya soldering ya kitu kama hicho ambacho ni kidogo, ambacho kina ukubwa kidogo, unakuwa unakiweka kama hapa, unakishikilia na tweezer ama unaweza ukashikilia na kitu chochote. Unakuwa unachoma huku kidogo, kanayeyuka, unakuja unachoma na huku kidogo, unachoma huku kidogo, unachoma na huku kidogo, mwisho wa siku unakuja kukamilisha kile kitu ambacho ulikuwa umetarget kufanya soldering. Tukutane kwenye video inayofuata, na hii ni Tech Empire ambapo huwa tunajihusisha na mambo ya teknolojia kwa ujumla. Tunafundisha mambo mengi sana yanayohusu teknolojia na fursa zilizopo ndani ya teknolojia. Hakikisha una subscribe, una comment, una like na kushare. Mimi naitwa Ayubu Mwile na mimi ndio fundi wako na mimi ndio mfundishaji wako, mwalimu wako. Karibu sana, tukutane kwenye video inayofuata.